Elisante Mark Pallangyo ni hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya mwanzo Mpanda mjini. Ndani ya wiki ya sheria, ndugu mtangazaji, vitu ambavyo tumeweka na matarajio ambayo tunajua kwamba tutayafikia ni kuhakikisha kwamba wananchi ambao wengi zaidi, wananchi wengi zaidi wamepata elimu ya sheria, wananchi wengi zaidi kero zao za kisheria zimetatuliwa, na wananchi wengi zaidi wamepata ule kwamba wamepata mwamko zaidi kwamba sheria ikoje, utoaji haki ukoje, lakini pia na ile kauli mbiu ya haki madai, kuibeba ile haki madai, watu waelewe vizuri kwamba haki zao zinapatikanaje, mahakama imejipangaje katika kuhakikisha kwamba haki madai inaboreshwa, kwamba haki madai yana upana mkubwa sana na wananchi wanatakiwa wafahamu haki zao katika madai.
Mm. Mm. Mm.
Kuna madai haya ya kawaida ambayo yanatokana na mikataba, kuna madai ambayo yanatokana na sera za serikali kule ambapo inafanya miradi labda kuhamisha watu au kuharibu mali za watu, kuleta compensation. Kuna madai yanayotokea ya mtu mmoja kumkosea mtu mwingine na kadhalika na kadhalika. Sasa hilo ndio hasa ambalo nataka tuende tuwafundishe watu ili watu waelewe, kwa sababu kuna watu wengine hawapati haki zao kwa kutokujua, hawapati haki zao kwa kutokufuatilia. Lakini kikubwa sana ukishamhamasisha na akaona urahisi wa kuweza kuipata ile haki yake, na kila mtu anakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba anapata haki yake, kwa sababu haki madai ni kitu ambacho ni muhimu sana katika serikali kuweza kufikia malengo yake, kwa sababu haki madai yanatokana na zile shughuli za kibinadamu. Kuna zile shughuli za kawaida, mikataba mikubwa, midogo na ile ya kawaida kabisa. Lakini jinsi ambavyo dira ya serikali ya mwaka 2050 ambavyo imeshapangiliwa kwa huko mbeleni ni kwamba tutakuwa na shughuli kubwa za kiuchumi, watu watakuwa ni wengi sana, na haya migogoro itakuwa inazaliwa kwa wingi sana, kwa sababu wanasema katika kila jamii ambayo ina afya migogoro huwezi ukaiepuka, au mgogoro inakuwa ni alama ya jamii ambayo ina afya. Kwa hiyo sasa hii haki madai tunajiandaa kwa kutumia teknolojia hizi za kisasa kuhakikisha kwamba haki madai inaboreshwa, tunakuwa tunamshika serikali mkono katika kuendesha dira yake ya kuwa na Tanzania yenye maendeleo makubwa 2050, kuhakikisha kwamba hivi vyombo vyote ambaye chombo mama cha utoaji wa haki ni mahakama, lakini kuna vyombo vingine pia. Tumelenga maeneo mbalimbali, ndugu mtangazaji, katika kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu ya sheria na kauli mbiu nayo ambayo imejikita pale pembeni, nafasi ya wadau wa haki madai katika kuifikia Tanzania ya mwaka 2050 ambayo itakuwa ni Tanzania ambayo ina maendeleo makubwa zaidi, ina watu wengi zaidi, ina shughuli kubwa zaidi na nyingi zaidi za kiuchumi. Kwa hiyo watoaji wa haki madai watakuwa wanahitajika sana katika kuhakikisha kwamba serikali inafikia malengo yake. Tumelenga kuwafikia watu wengi, sehemu zile ambazo zina mikusanyiko wa watu wengi, taasisi za umma, shule, tunafika kwenye shule, kwenye vyuo, kwenye masoko, stendi na sehemu kubwa ambayo sisi dawati letu lipo la kila siku tunafanya pale kwenye viwanja vya shule ya msingi Kashaulili, ambapo ni jirani na shule, ni jirani na mahakama ya mwanzo Mpanda mjini. Pia tumeungana na wadau wengine, tumekutana wiki ya sheria mwaka huu ikakutana na kampeni ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya Legal Aid kwa wananchi.
Mm.
Kwa hiyo tumekutana pale, kwa hiyo mabanda yote yale ambayo kawaida huwa tunayachukua tumeungana pale, wanafanya kazi ya Legal Aid ya ambayo ni kampeni ya Mama Samia kusaidia kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata msaada wa kisheria, lakini na sisi tumejikita hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo wananchi wa mkoa wetu wa Katavi wanakaribishwa sana kwenye vile viwanja vya shule ya msingi Kashaulili pale. Idara zote, wadau wote wa utoaji haki wamejikusanya pale. Tuko pale mahakama, kuna Wizara ya Katiba na Sheria, watu wa RITA, polisi, uhamiaji, magereza, watu wa hifadhi, kwa mfano Katavi utawakuta pale na kadhalika. Dawati la jinsia liko pale. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanahusu mambo ya kisheria utayapata pale. Ukitoka dawati nani kuna nini banda moja kuingia lingine, lazima utapata shida yako. Usipopata kwenye banda moja utapata banda linalofuata. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli kwa kushirikiana na wadau wenzetu.
Mhm.
Sawa, na katika hiyo elimu ya sheria ambayo mnaitoa kwa wananchi, labda ni elimu ya mfumo upi ambao mnaitoa, kwa sababu kumekuwa kuna mkanganyiko sana wa elimu ya sheria. Kuna baadhi ya sheria wananchi hawana uelewa nazo, au mmerenga elimu ipi ili iweze kuifikia jamii?
Tunatoa elimu ya sheria kwa yale mambo ambayo ni ya msingi, yale ambayo yanamgusa mtu yale ya kila siku.
Mhm.
Kwa mfano mwananchi, kwanza tunasikiliza kwanza wale watu ambao wana shida za kisheria, labda kwenye mambo ya mirathi, mambo ya ndoa, mambo ya madai na kadhalika.
Mm.
Tukishamsikiliza mtu tunamueleza jambo lake ambalo ametueleza, tunamueleza kwamba sheria iko hivi, unaweza ukaenda hivi, ukaenda hivi, alafu ukapata haki yako. Lakini katika utoaji haki tunajua kwamba tunapeleka yale mambo ya jumla ambayo yanagusa watu katika maisha yao ya kila siku. Kwa mfano mambo ya migogoro ya ardhi, watu wanaelezewa namna ya kutatua migogoro yao ya ardhi, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo tunatoa ile elimu ambayo ni ya kawaida, ile ambayo ni ya msingi, ambayo inapelekea watu kupata uelewa wa haraka na ni uelewa wa msingi ambayo kila mtu ambaye anakuta amepata ile elimu yetu au ameisikia kwa mtu mwingine akaelezewa vizuri, anajua kwamba aha, kumbe kwa jambo langu hili la mirathi, jambo langu hili la mgogoro wa ardhi, jambo langu hili la madai, nifanyeje ili niweze kupata haki yangu. Kwa hiyo utoaji wa haki wetu ni ule wa kiualimu kabisa, ule ambao tunaelezea watu na wanaelewa, na pia na kutoa elimu na ile tahadhari, kuwaeleza watu sheria za nchi. Tunawaeleza watu, kwa mfano tumezungukwa na mbuga ya Katavi. Siku zote utakuta watu wanakamatwa, ni akina mama wanakamatwa na nyama ya nyati, nyama ya tembo na kadhalika, na vitoto.
Mm. Mm.
Ukiangalia wale akina mama unakuta si wao walioenda kule kwenye mbuga za wanyama, kuna majangili, lakini wanakubali kuingia kwenye zile biashara za kununua zile nyama, wanakamatwa nazo, na ukishakamatwa basi wanaenda kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo inatia uchungu sana, lakini tunapofundisha kwenye mashule, kwenye vyuo, ile elimu inaenda kwa wananchi katika upana wa Katavi na maeneo yanayotuzunguka. Kwa hiyo watu wanajua ile tahadhari kwamba ni kitu kibaya, huko tuondoke, hairuhusiwi, hizo ni nyara za serikali. Kwa hiyo basi tunakuwa tumesaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo utoaji wa elimu yetu ni ule wa chini ambao unambeba kila mtu na uelewa mkubwa.
Eh.
Ya msingi mkubwa wa utoaji haki tumejikita na tunaongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ambavyo imekuwa ikirekebishwa mara kwa mara.
Mm.
Kwenye ibara ya 107
Mhm.
A kubwa ni kwamba mahakama ndio chombo pekee, ndio chombo cha mwisho, sio pekee, kuna vyombo vingine. Ndio chombo cha mwisho katika utoaji haki, au ndio chombo kikuu katika utoaji haki. Katika utoaji haki hilo limeelezwa kwenye ile ile ibara ya 107, nadhani kwenye kifungu kidogo cha C ya cha ile ibara, kwamba katika utoaji haki mahakama au vile vyombo ambavyo vinatoa haki vihakikishe kwamba vinaangalia msingi wa kesi na wala sio mambo ya kiufundi yapelekee mtu aweze kukosa haki yake. Kwa hiyo hilo jambo ambalo tunaliangalia sana kama mahakama, kwamba mtu hawezi kukosa haki yake kwa hizo unasema technicalities, au tunasema kwa lugha ya Kiswahili kwa swala la kiufundi, kwamba pengine amekosa haki yake, yeye ndio mwenye haki kabisa, lakini kwa sababu tu pengine alisahau kutoa ile hati ya mkataba wakati wa usikilizaji wa shauri, hiyo inapelekea labda apoteze milioni zake 10 ambazo alikuwa anazidai.
Mm. Mhm.
Hapana, hilo limeelezwa vizuri kwenye sheria, na sisi wale ambao tumekasimiwa madaraka ya utoaji haki tunalizingatia. Kwa hiyo haki tunaangalia sana kwamba technicalities zisije zikatumika kusababisha mtu mwenye haki akakosa. Hizo tunazifunika sana, ni mpaka ikute kwamba kuna jambo linalopelekea mtu kukosa haki ya msingi, ndio tunasema kwamba tutoke pale, pengine shauri likaanze kusikilizwa upya au tukapate ushahidi wa ziada. Mahakama zile za juu kama ya wilaya, ya mkoa, mahakama ya rufani, mahakama kuu, kuna mahali inafikiaga inasema ukalete ushahidi mwingine wa kujazi, nani kama ina habari kwamba kuna ushahidi ambao utapelekea tupate haki. Kwa mfano, kuna mashauri yanafika mpaka mahakama kuu au mahakama ya rufani, lakini kishafika mahakama kuu inakuja kutoka habari kwamba kuna habari ambayo haikutoka mahakama ya mwanzo au mahakama ya wilaya, ambayo sasa wanajua kwamba habari hiyo ikitoka itapelekea haki itendeke katika shauri hili.
Mm.
Huwa wanaagiza ile habari ikachukuliwe, inaingizwa kwenye ile kesi.
Na kweli inapelekea haki. Hiyo ni kuchukulia kwamba tunaangalia sana kwamba technicalities au mambo ya kiufundi yasipelekee mwananchi akose haki yake. Tunaangalia sana kama tumeshaangalia shauri kabisa, mambo yote yamekaa vizuri, kuna dosari ndogo ndogo, lakini kimsingi kabisa haki tumeshaiona, mtu yule lazima apate haki.
Mm.
Ndio ndugu mtangazaji. Kwa hiyo nani za kiufundi tunazipiga vita, na kila mtu anatakiwa awe na weledi, jaji, hakimu, kuhakikisha kwamba technicalities hazipelekei mtu kupoteza haki yake.
Mm.
Asante sana.
Na kuna huyu ambaye anadai 1,200,000. Anakwambia amelipwa 300,000, bado kama 800,000 hivi. Anaruhusiwa kuja?
Anaruhusiwa kuja, lakini huwa kuna ukomo wa mashauri.
Mm.
Ya, tunatakiwa mashauri ndani ya miaka 6. Kuna ukomo wa ufunguaji wa mashauri. Kwa hiyo kuna muda ambao ukishapita huwezi tena kufungua, yaani inachukuliwa kwamba ulishaacha, ulishasamehe.
Mm.
Lakini mtu yeyote, lakini kama kuna ndani hata kama muda umeshakuwa mrefu, lakini kwa siku za karibuni pengine walishaongea hata wakaandikiana, wamefanya mawasiliano, mtu yeyote muda wowote anatakiwa afike mahakamani.
Mm.
Cha msingi kabisa mtu afike mahakamani, alafu aulize, ataelezwa pale.
Mm.
Asisikilize huko mtaani, asikate tamaa akiwa nyumbani, njoo mahakamani, sisi tuko pale kwa ajili ya kukuhudumia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.